La misitu mikubwa lenye hekari zaidi ya 8,000, na hili eneo ni mahususi kwa ajili ya utalii. Watu wengi hawakujua Pugu ikoje, lakini nikaona kwamba kutokana na majukumu tulionayo wa Tanzania na kupitia mikoa yetu ya jirani Dar es Salaam na Pwani, na sisi mkoa wa Pwani tuna eneo ambalo tunaweza watu wakaja kupata faraja, watu kuja kupata mapumziko, kupata upepo wa asili. Tukaona ni vizuri kushare nao kwamba sasa tunatangaza tamasha linaitwa Bata Msituni. Inakuwa ni international event ever happen in this country. Tunaenda kutengeneza tamasha kubwa sana, na ndio maana leo mnaona tuna mwakilishi moja ya watu maarufu sana kutoka Uganda yuko hapa. Tutakuwa na zaidi ya nchi tatu hapa. Tutaanza event yetu tarehe 3 mwezi wa 9 mpaka tarehe 9 mwezi wa 9. Kwa hiyo almost tutakuwa na siku 7 nzima ni za kula bata, kwa sababu kama ilivyo kwamba tunafanya kazi sana, tunahitaji kukutana, tunahitaji kusocialize, tunahitaji kubadilishana mawazo, kubadilishana experience, uzoefu, kujifunza, lakini kuunganisha watu wale ambao wanaishi pairs, kama mtu na mkewe, una mchumba, una mpenzi, una rafiki. Hapa ndo sehemu yenyewe. Lakini pili, kuonyesha utamaduni wa Wazaramo katika wilaya ya Kisarawe. Sasa tutakuwa na shughuli nyingi sana hiyo. Kwa nini tunaita Bata Msituni? Bata Msituni ni sehemu yenye uoto wa asili ambao tumebarikiwa, kama mnavyojua kwamba nchi yetu ina misitu mingi sana nchi hii. Nasi Kisarawe tumebahatika kuwa na eneo la hekta 8,300 na kadhaa. Na hili tumpongeze sana ndugu yetu Baraka Mteo ambaye amepewa dhamana ya kusimamia hili eneo, na kama mnavyoona mazingira yake ni mazuri yenye kuvutia. Na hapa ndani, huko ndani huko tunajenga hosteli nzuri za kisasa ambazo naamini Mwenyezi Mungu akijalia tarehe 30 25 mwezi wa 8 zinakuwa zimekamilika. Tutakuwa na sehemu za VIP nzuri kabisa ambazo tunazijenga katika mazingira ya uasili, tunatumia vitu vya asili. Tofauti wengine walizoea kulala kwenye hoteli kubwa AC na nini, huku unalala kwenye, tumetengeneza roji nzuri, lakini unapata upepo mzuri kabisa kama unavyosikia unavyovuma hapa. Kwa hiyo tukaona watu waje wajifunze matumizi ya utalii. Lakini vile kama mnavyojua kwamba mwaka 2022 mwezi wa 9 tarehe 4 Mheshimiwa Rais alianza safari ya kurekodi Royal Tour kutangaza utalii wetu. Amefanya kazi kubwa sana. Nasi kwa kufuata maelekezo ya Mheshimiwa Rais tumeona ni kwamba tuwe sehemu ya utekelezaji wa ilani ya Chama cha Mapinduzi. Ukisoma ukurasa wa 154 imeeleza utalii. Ukisoma hiyo peji yote mpaka 155 umeeleza umuhimu wa kuendeleza na kutangaza vivutio vya utalii vilivyoko nchini. Nami nikiwa kwa niaba ya Mheshimiwa mbunge wetu wa jimbo la Kisarawe na waziri wa viwanda na biashara, tunaye mwenyekiti wa halmashauri ambaye yeye naye anashiriki kutekeleza ilani. Kwa hiyo moja ya vitu ambavyo tunaifanya pia ni kutekeleza ilani kwenye ile wilaya yetu. Tumepewa sehemu zenye fursa, lazima tuwatangazie watu waje hapa wawekeze. Tuna eneo zaidi ya hekari 3,000, wanahitaji kujenga hoteli humu ndani, wanahitaji kujenga campsite, migahawa, klabu, ile kwa kutumia uasili huo, ili watu watakapokuwa wamepata pesa zao za Dar es Salaam, basi mnakuja hapa. Kama mlivyoona kutoka Dar es Salaam mpaka hapa ni kilomita 26, na sasa mwendo kasi unafikia hapo Gongo la Mboto. Kutoka Gongo la Mboto kuja hapa ni kilomita 5, na umeona baada ya mwendo kasi pale huku ni rami, hamna tena vumbi. Ukifika hapo unakuta kuna kituo chetu kikubwa kabisa kizuri kinaendelea kujengwa pale juu, kama mwana wameziba pale sehemu ya mapumzikio, basi unashuka unaingia hapa, unafika, ukipata chakula unapata hapa, ukitaka mihogo choma, nyama ya sungura choma, nyama ya mbuzi, na huku tunafuga kondoo na mbuzi, nyama ya ng'ombe, unaweza ukaamua wewe mwenyewe. Sasa siku hiyo unasema mimi nataka nipewe mbuzi mzima, na choma na mke wangu, na choma na rafiki yangu, na choma na ndugu zangu. Hii huwezi kuipata sehemu yoyote, ni hapa Kisarawe.